Tuachana baskeli, tuangalie habari za michezo ya kimataifa. Waziri wa michezo wa nchini Indonesia amesema nchi yake inataka kumteua kocha zamani wa timu ya Chelsea Jose Mourinho aende kuifundisha timu ya taifa soka ya nchi hiyo. Indonesia ni ya 185 kwenye orodha ya ubora wa soka duniani na kwa sasa wamefungiwa na FIFA kwa kosa la serikali kuingilia masuala ya soka. Waziri huyo wa michezo wa Indonesia anayeitwa Imam Nahrawi amenukuliwa akisema amekuwa akijadiliana na swala hilo kwa kumwajiri Jose Mourinho na rais wa nchi hiyo Joko Widodo na mpango na kumpanga kumlipa kiasi cha mshahara paundi milioni 13 kwa mwaka. Toka timuliwe kazi na Chelsea, Jose Mourinho hana kazi na amekuwa akihusishwa sana kujiunga na Manchester United kwa ajili ya kuinoa timu hiyo kuanzia msimu ujao wa ligi. Waziri huyo amemalizia kwa kusema wanamtaka kocha huyo kwa ajili ya kuongeza hamasa kwenye soka lao na kwa wachezaji wa nchi hiyo ya barani Asia. Maafisa wa soka wa nchi hiyo mapema mwezi uliopita walikutana na rais wa FIFA Gianni Infantino, ambapo adhabu yao ya kufungiwa wanachama na FIFA inatarajiwa kuondolewa mwezi huu kwenye mkutano wa bodi ya FIFA. Na mabingwa wa Ujerumani Bayern Munich wamemsajili mlinzi wa kati wa Borussia Dortmund Mats Hummels na kiungo wa timu ya Benfica ya Ureno Renato Sanches, na wataanza kuitumikia timu hiyo msimu ujao. Hamann amesaini kandarasi ya miaka 5 kuitumikia timu hiyo ya Allianz Arena, sawa na kiungo huyo wa Ureno Renato Sanches ambaye amejiunga na timu hiyo kwa dau la paundi milioni 27.5. Pia alikuwa akiwindwa na Manchester United. Carlo Ancelotti ataanza majukumu ya kuinoa timu hiyo kwenye msimu ujao kuchukua nafasi Pep Guardiola anayejiunga na Manchester City. Akizungumzia usajili huo, mkurugenzi mtendaji wa Bayern Munich Karl Hensberg amesema Mats Hummels ni mmoja wa walinzi bora wakati duniani kwa sasa, hivyo atasaidia kuongeza ubora wa timu yao, na Renato ni kiungo bora kwenye kuweza kuleta mabadiliko kwenye timu wakati inashambulia. Haya, tamati ya habari za michezo. Nafikiri umeona usajili timu.